Hayya 'alal falah.
Na mtazamaji wa Sana TV pamoja na AQ Online TV, Sheikh Abdul Qadir ndio huyo, na kwa sasa tukio ambalo linaendelea ni tukio la uzinduzi wa msikiti huu Masjid Huda, msikiti ambao unapatikana katika eneo hili la Magindu, mkoa wa Pwani, na ikiwa ni kijiji cha Masaki, ndipo ambapo harakati hii imefanywa kupitia taasisi ya Al-Wadud, ambapo leo rasmi sasa msikiti huu ambao umesajiliwa pia kwa anwani ya makazi kiwanja namba 49 ndipo ambapo kutafanyika hili tukio, na shekhe wetu anakaribia sasa katika mlango mkuu wa kuingilia msikitini, na huu ni upande wa kina baba. Alhamdulillah, ni moja kati ya harakati kubwa ambazo zinafanywa na taasisi ya Al-Wadud. Naam, kama ulivyo utaratibu tayari pameandaliwa kwa ajili ya kuweza kufanya tukio la ufunguzi, na komeo linafunguliwa rasmi kabisa na utepe unakatwa rasmi, ikiashiria kwamba sasa Masjid Al-Wadud inafunguliwa rasmi. Sheikh Abdul Qadir pamoja na ugeni wake wote, ndio tukio kabisa linafanywa zuri kukata huo utepe na hatimaye kuweza kufungua. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Naam, tayari utepe umekwisha katwa na sasa geti linafunguliwa la mlango wa msikiti huu Masjid Huda. Sheikh Abdul Qadir anaingia sasa ndani, na hapa leo itaswaliwa swala dhuhur, itaswaliwa swala dhuhur ya kwanza kabisa ya jamaa katika eneo hili baada ya kuwa tayari umekwisha zinduliwa. Masjid Huda, na kijana wa Kimasai ndio jamii ambayo inaishi katika eneo hili, ndio wanaotoa dhana hii.
Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati wa salati alqa'ima ati sayyidina Muhammad. Naam, ndugu yangu Muislamu, hiyo ndio adhana ya kwanza kabisa ambayo imetolewa katika Masjid Huda, msikiti mpya kabisa ambapo leo kwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Sheikh Abdul Qadir unazinduliwa na itaswaliwa hapa swala ya adhuhur kwa jamaa. Dua kwake na dua kwa wote ambao wamefanikisha harakati hii. Sasa tupishe ibada ya swala ya dhuhur.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا ثبت قلوبنا على ما أمرتنا، جنبنا أما عنه نهيتنا، إنه لا حول ولا قوة إلا بك برحمتك يا عزيز يا غفار. صل الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Dia ni Alhamis ya kihistoria katika ardhi hii ya Magindu, ambapo swala ya kwanza kabisa imeweza kuswaliwa swala ya adhuhuri katika msikiti huu ambao leo umezinduliwa chini ya taasisi ya Al-Wadud inayoongozwa na Sheikh Dr. Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Na baada ya tukio hili sasa moja kwa moja tutaungana kwa ajili ya hafla fupi ambayo imeandaliwa katika uzinduzi wa msikiti huu.
الشرع شرع أحمد ودين ما بدا به،
Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi.
بدا جمال المصطفى كبدر في كماله.
Allahumma salli ala Muhammadi wa salli ala Muhammadi wa alihi.
يا ربي يا رحمن كن لنا بلغ مرضاته.
Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi.
محمد وآله
Muhammadi wa alihi.
صلى الله على سيدنا محمد.
Sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni vijana wa Kimasai mbele yako unawaona, ambao ndio tumewalenga hasa katika ujenzi huu wa msikiti pamoja na jengo hili la madrasa. Katika moja ya ratiba ambayo tuko nayo, tutawashuhudia baadhi ya vijana ambao tayari wamekwisha kuipata ilmu katika eneo hili, watakuja kusoma matayasar kile ambacho wameandaliwa. Lakini vile vile siku ya leo Alhamis ni siku ya kihistoria kwetu sote, lakini pia kwa taasisi Al-Wadud, lakini pia itakuwa ni siku ya kihistoria katika moja ya waliohudhuria hapa ataingia rasmi katika dini tukufu hii ya Kiislamu, na Allahu Akbar, tutamshuhudia hapa. Atakuja, wako wawili tumeambiwa wako wawili rasmi leo, tukiwa ndo tunaufungua msikiti wetu, na wao pia wanafungua ukurasa wao wa maisha ya kuwa waumini wa dini yetu hii tukufu ya Kiislamu. Muda utakapofika tutalianza hilo tukio, kwa sababu ndio katika taratibu za dini. Moja kati ya mambo ambayo yanatakiwa yawahishwe kwa haraka zaidi ni pale mtu ambapo anapohitaji kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo naomba sasa moja kwa moja hili tukio ndilo lianze, halafu mengine yatafuatia. Shekhe Banzi ama kama shekhe wetu wakati mtatuongoza ili kuweza kwanza kuwakaribisha katika Uislamu vijana wetu hawa, alafu kisha tuendelee na ratiba nyingine.
Naam, nitasema alafu utanifuata ninavyozungumza, sawa? Pamoja mtasema kwa pamoja.
Naanza eh? Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulullah Rasulullah. Takbir, takbir, takbir. Sio Kiswahili.
Akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Mungu Allah, na hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa ndio Yesu, si Mungu, si mtoto wa Mungu, na wala hakugawanyika katika nafsi tatu. Takbir! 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 Naam.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Ndugu yangu, ulikuwa ukiitwa nani mwanzo?
Naitwa Musa Sakamu.
Musa Sakamu. Ulipenda ubadilishe jina tukutambue kwa jina hilo hilo?
Napenda nitambulike kwa jina hilo hilo.
Takbir.
Inshallah, lakini suna kubadilisha jina. Na kaka, baba yetu, kaka yetu, unakuwa na mwanzo unaitwa nani?
Mwalimu Limbuka.
Unapenda ubadilishe jina?
Hata kibadilishwa ni sahihi.
Unahisi una jina la Kiislamu ambalo ulipenda uitwe au tukuchagulie?
Mchagulie.
Wewe mwenyewe hujasikia kama mtu anaitwa hivyo ukapenda labda?
Basi tumuombe Sheikh Abdul Qadir kwa baraka ya hadhara hii, basi mchagulie jina kaka yetu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Leo tuko katika mwezi ambao kazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na katika mwezi huu ni historia kwa Uislamu kuzaliwa kwake na Muhammad bin Abdullah.
Naam.
Kwa hiyo kuna majina mawili mazuri ambayo unayoona ni Muhammad au Abdullah. Kwa hiyo upande wangu yote ni mawili mazito, kwa sababu Abdullah ndio mzazi wa Muhammad na Muhammad ndio kiongozi wa Waislamu wote duniani. Kwa hiyo mimi kwangu nitakuchagulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kwa jina lako kuanzia leo bwana Sheikh unaitwa Muhammad. Barakallahu fik Sheikh. Yaani wewe umeingia Uislamu leo, Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yote uliyofanya huko nyuma. Leo ni kama vile mtu alizaliwa upya, kama mtoto mchanga, huna dhambi yote. Mwenyezi Mungu inshallah kuongoze uwe katika siratal mustaqim. Ya Rabbil alamin. Jazakallahu khair.
Asante sana ndugu Waislamu pamoja na watazamaji. Hawa ndio vijana wetu wawili, ndugu zetu jamii ya Kimasai ambao leo rasmi wameingia katika Uislamu, na wa kwanza ni Bwana Musa na wa pili kaka yetu huyu, na jina zuri kabisa ambalo amechaguliwa na Sheikh wetu Abdul Qadir, mgeni wetu rasmi Muhammad. Sasa nitakuomba kidogo mheshimiwa mgeni rasmi, nimkaribishe Bwana Musa walau kwa dakika mbili aweze kutuambia kwa nini kauona Uislamu na leo rasmi moja kwa moja ameingia katika mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Musa, karibu. Yale ambayo ulikuwa tukiongea kule, sasa naomba uyaongee mbele ya mgeni rasmi, mbele pia ya jamii wenzako ya Kimasai na mbele ya jamii nzima ya watu ambao wako hapa. Vipi Uislamu kwako uliuonaje? Karibu sana.
Kwa jina naitwa Musa, na leo imetokea kuzaliwa upya kuwa Muislamu wa kweli na sio wa kuambiwa kwamba penda Uislamu. Ni dini ambayo nimetokea kuipenda ungali nikiwa mdogo, na nilikosa elimu ya kwamba kufundishwa kwamba je, Uislamu ukoje.
Na dini ambayo sio kwamba nimefundishiwa, nimetoka kuipenda moyoni mwangu. Na ni dini ambayo naiamini kwa kila niendapo, na muamini Allah. Na ndio maana nimekuja hapa nizaliwe upya kuwa muumini wa Kiislamu wa ukweli na sio wa kusingiziwa.
Wakati tunaongea ulisema kuna mambo ambayo ulikuwa unayafuata ya Kiislamu kabla hujawa Muislamu. Hebu tugee walau mawili.
Na katika mambo ambayo nilikuwa nayafuata ambayo ni yanawiana na Uislamu, kwanza Muislamu wa ukweli inabidi awe mwaminifu na siwe muongo, na pia amwamini Allah. Kila nikiamka asubuhi, kabla hata kupeleka chakula kinywani, ni lazima niseme neno bismillahi ili kuashiria kwamba natamani kuwa Muislamu wa ukweli. Na leo nashukuru kwanza kwa kutimiza ndoto zangu, na natumai Allah atanijalia kwa kila niliyoko mbele yangu.
Takbir. Takbir.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wala amma ba'du. Inshallah, ndugu mgeni rasmi pamoja na safa yako, mimi nianze na nyinyi niseme karibuni sana katika mazingira yetu haya. Sisi ndio vijana wenu, ndugu zenu ambao mmekuja kutuokoa, kutuongoa katika mazingira mbalimbali. Tunachoomba tu tukio la kwanza inshallah, kama hivi ambavyo mmetukumbuka kutufanyia haya, basi tunaomba mzidi kutufanyia mengine, mzidi kutuombea dua inshallah. Na pia vile vile jamii ambayo tulionayo hapa, mimi ni si mgeni kwenu. Nachoomba tu inshallah tuwe pamoja na wageni zetu, na kwa lolote lile ambalo kwenu nyinyi ambao ni gumu, basi ni vema tukaambizana tukaweza kusaidiana. Muhimu tu kwamba alivyosema ndugu yangu hapa ambao alosilimu hivi sasa, yeye kaingia katika mazingira pasina kushawishiwa. Na alhamdulillah nishukuru kwanza, kabla hapo alikuwa anaipenda dini hii. Mungu amfanyie pesa, na sote Mungu atufanyie pesa. Niseme tu nyinyi tuliobaki inshallah, msiogope kuingia katika mazingira haya. Msichukue fikira ambazo zile watu wanasema dini ya Uislamu ni dini mbaya, ukiingia Uislamu utachinjwa, ukifanyaje utauliwa, si imekuwa si vitu vigezo kibao. Hakuna kitu cha sampuli kama hayo. Uislamu ni dini ambayo ilikwenda sambamba na mwanadamu na inahurumia kila sekta. Hayo ambayo mnaambiwa hayapo kabisa kabisa. Uzuri wa jambo, ingia ili uone tukio. Kwa vitu vingi sana ambao mnatishwa, inafikia muda wengine nadhani mnapenda wengine kuingia katika mazingira haya, lakini kutokana na vitisho ambao mnapewa mnaogopa. Mimi sema msiogope kabisa, dini iko safi wala haina shida. Na dalili za kuangalia, angalia wazee hapo wametoka sehemu mbalimbali, wameachimiza kwa ajili yenu. Inshallah, kwa haya mimi niseme karibuni sana inshallah.
Ndugu mgeni rasmi, sasa moja kwa moja kama ilivyo ada na desturi ya shughuli za Kiislamu, lazima tuwasikilize maneno matukufu ya Allah, na nimuombe Ustadh Ibrahim popote pale ulipo, ambaye pia ndiyo mwalimu wa madrasa hii, aweze kutusomea Qur'ani tukufu.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. صدق الله العظيم.
Sheikh Abdul Qadir, mgeni wetu wa rasmi, huyu ni mwalimu ambaye kwa sasa ndio yuko hapa akifanya kazi ya kuwafundisha vijana hawa wa Kimasai na jamii ya watu wote ambao wanaishi katika eneo hili la Magindu. Naomba sasa kwa fursa yako nimkaribishe mwenyekiti wetu wa kijiji hiki cha Magindu, ndugu yetu Sandwara Sadiki, kwa ajili ya tamko la makaribisho, kwa sababu yeye hapa ndiyo mwenyeji wetu katika ngazi za kimamlaka za kiserikali. Karibu sana ndugu yetu Sandara kwa ajili ya tamko la makaribisho.
Kwanza nawapa pole sana na safari, poleni sana. Nafikiri wageni wetu si wageni sana machoni mwetu, waliwahi kuja. Mimi kwanza napenda kuwakaribisha sana, karibuni sana mahali hapa. Na leo siku ya Alhamisi tumeingia kwenye historia kubwa sana kitongoji hiki cha Masaki, siku ya uzinduzi wa msikiti wetu. Nafikiri ni siku moja ya kihistoria kwenye kitongoji hiki. Mimi sina mengi ya kuongea, nawakaribisha sana wageni wetu ili tuendelee na shughuli yetu. Asanteni.
Naam, tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Huyu ni mwenyekiti wa kijiji hiki na ndiye kiongozi ambaye toka mwanzo katupokea, na ugeni huu bila shaka uko chini ya himaya yake. Sheikh Ngunde, naomba uje hapa kwa ajili ya utambulisho, kwa sababu tuna wageni kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ni vizuri pia mgeni rasmi akawajua watu ambao wako mbele yake hapa ni kina nani. Naomba usogee mbele hapa ili.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tunapenda kufurahi na tuna furaha mpaka tunakaribia kutoka na machozi kwa ndugu zetu hawa kuja kutembelea tena kwa mara nyingine. Mara waliahidi kutufanyia majambo, palikuwa poli kabisa hivi hapa mnapopaona, lakini leo hii pameota msikiti na pameota nyumba, na bado wanaendelea kutufanyia na mengine pia. Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Naendelea mbele tena kwa ajili ya utambulisho wa wageni wetu na nyinyi ambao mlikuwa hapo mbele. Ndugu wananchi wa kitongoji cha Masaki, waliokuwa mbele yetu ndio wageni rasmi na ndio wageni waalikwa na ndio wafadhili walioweza kujenga msikiti huu pamoja na madrasa hii. Sasa aliyokuwa mbele yetu hapa ambaye ameshika fimbo, huyu ndio mwenyekiti wa Alwadud, wa taasisi ya Alwadud, jina lake anaitwa Sheikh Abdul Qadir Almaruf Aljahdhami. Anayefuatilia anaitwa Sheikh Ali Mughiri, ni katika swahiba zake ambao wanafanya kazi pamoja, mipango yote inayofanyika wanashirikiana kwa pamoja. Pia wakifuatana na shekhe mwingine ambaye yuko pembeni yake hapa anaitwa Sheikh Suleiman Al-Kharasi, na pia wamefuatana na Sheikh Adam maarufu anaitwa Masai Nyeupe. Huyu Masai alokaa hapa alosokota nywele huyu anaitwa Masai Nyeupe. Lakini swala tano. Swala tano. Baadaye yenyewe tutampa nafasi kidogo atatoa japo mawili matatu. Pia alokuwa katikati hapa ndio huyo alotoa utambulisho anaitwa Sheikh Sandarwa, yani mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sangasanga. Tumemwita Sheikh kwa kijiji cha Masaki. Jana kuga kwangu tu. Naona tumemwita Sheikh kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kitongoji hichi. Kwa hiyo wazee wote wapo chini yake. Kwa hiyo Kiarabu Sheikh ni mtu mzee. Kwa hiyo kumuita Sheikh tupo sahihi. Kwa hiyo na ndugu wa wageni waalikwa, ndugu yetu ambaye alikuwa ni MC wetu huyu anaitwa Sheikh Jami Paul, ni mtangazaji wa redio Sauti ya Qur'ani Tanzania. Kwa hiyo matangazo yote ya redio Qur'ani usiku kucha yeye ndo anawatangaza. Kwa ndugu wananchi wa kitongoji cha Masaki, tujue kwamba mbele yetu hapa tuna watu wazito na ni watu wakubwa mno. Kama tulivyosema jana kwamba kama ingelikuwa mambo ya serikali tulitakiwa leo tuweke walinzi hapa. Lakini kwa jambo letu dini ni nyepesi. Mtume anasema dini usuran la usur. Uislamu ni kitu chepesi na kitu cha dhili, kitu cha kujishusha, pamoja kwamba na ukubwa wao wote, lakini wapo tayari kulala chini, kulala kwenye mamiti, ili mradi kwamba wafikishe neno la Mwenyezi Mungu. Wametoka huko walipotoka, wamepita kila sehemu kwa ajili ya kufungua msikiti ambao walikuwa wameijenga. Mwenyezi Mungu inshallah, waliojitolea Mwenyezi Mungu waendelee kuwapa, wazidi kutoa. Hawa ndugu zetu kazi wanaoifanya ni kubwa, na sisi chachu yetu tunataka wafanye kazi Tanzania mzima. Tunaomba Mwenyezi Mungu awape, na wanaowasaidia kutoa waendelee kutoa, wasio na wasiwasi nao. Wako vizuri, wanafanya kazi kubwa sana. Na ndugu wageni, katika msafara huu tuliokuwa nao pia kuna wageni ambao wamekuja kwa niaba ya Sheikh Chizenga. Huyu aliokuwa pembeni yetu hapo anaitwa Sheikh Abubakari. Huyo Sheikh amemchagua kuwa ni mwenyekiti wa msafara huu, na ndio baadhi watu wanaendesha mambo yao. Na huko mwingine aliokuwa nyuma yako, huyo ni mwalimu ambaye pia yupo katika taasisi ya Sheikh Hassan Chizenga, lakini yupo kule Omboza. Yeye ni mwalimu wa madrasa pamoja na mashehe wa kule anawafundisha. Huyo huko kushoto ambaye kule alikuwa ni mwalimu wetu, alikuwa ametuswalisha hapa. Na pia kuna wazee wetu ambao wako mbele yetu hapa, kina Mzee Msangi, kina Mzee Juma, Hao wote ni katika watu ambao wanapiana mawazo na Sheikh Hassan Chizenga ambaye ni kiongozi wa taasisi ya ISSD, lakini wamekubali kuacha yao kuja kushirikiana na taasisi ya Alwadudu katika kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda kwa usalama na amani. Inshallah Mwenyezi Mungu kila mmoja amlipe kila la kheri. Na ndugu zetu wengine waliokaa hapa chini hapa wote hao ndio wananchi wa kitongoji hiki cha Masaki. Kila mmoja aliyoko hapa ana lake ataka kuliongea, lakini muda hautoshi. Kwa hiyo atakayewakilisha kuwasemea ndo hao hao, na huku waliowakilisha kusema watakuwa ndio hao hao. Tunaomba kwa mujibu wa msemo wa kisiasa unasema itifaki imezingatiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru sana Sheikh wetu Sheikh Ngunde. Baada ya hapo, ndugu mgeni rasmi, naomba sasa nikuoneshe kazi ambayo imefanywa kwa muda mfupi ya elimu ya dini katika eneo hili la Magindu. Naomba Ustadh Ibrahim, wale vijana wetu wawili wasogee hapa. Kuna mmoja atatusomea Qur'ani, alafu mwingine analo jambo ambalo kaandaliwa na mwalimu wake. Kwa hivyo naomba waje Ustadh Ibrahim, kama wapo kidogo fanya haraka waje ili waweze kusoma.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairi maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Vipi, tayari? Tayari eh? Haya. Dakika moja. Eh? Haya, shukrani sana Sheikh Abdul Qadir. Tunaomba sasa urejee.
Salami Muhammad al-Mustafa ya Rabbi sallu ala alam Allah bagio kabari Laila Taha Muhammad sallu ala alayhi salami Muhammad al-Mustafa ya Rabbi sallu ala alayhi Allah tarani anuhu fil habibi Muhammad sallu ala alayhi salami Muhammad.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la illa Allah, la ilaha illa Allah. Rabbi walhamdulillah, kafana alqadiriya, la illa Allah, la Allah. Wa ma nala utiya العلم والمعرفة، لا إلا الله، لا إله إلا الله. والكشف نورانية يا نفسي عودي إلى الله، لا لا إلا الله، لا الله. بسري والجالية زودني بتقوى الله، لا الله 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 لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. ألف قلبي يا إنه بحب الله الودود، الله ولا إله إلا الله. بقي بارو رؤوف هو الولي الحميد، الله لا إله إلا الله. بقي بارو رؤوف هو الولي الحميد. هيا الله الله لا إله إلا الله. من أبايا إلاني من أبايا، هيا من أبايا الله، من أبايا إلاني من أبايا إلاني من أبايا إلاني من أبايا. الله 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 الله. يا الله ذو الجلال لجلالك الله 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 ذو الكمال لكمالك الله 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 الله. هو بحسن الختام سلامنا الله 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 الله. هو بجاه الحبيب يا مولى الله الله الله. أيا هو بجاه الحبيب يا مولى الله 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 جليلو الله جليلو الله هيا الله جليلو الله هو الله جليل. صلى الله على سيدنا محمد
Sallallahu alayhi wasallam. Haya, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ndugu zangu, mimi naitwa Abdalla Ali, lakini jina maarufu Manjura Ali. Hii ni neema kubwa ambayo mliyopata Masaki. Naomba muitumie. Hii dini sio dini ya kutengenezwa. Nadhani mashahidi kina mama. Duniani mtu akiingia, anaingia akiwa amefunga swala. Kwa mujibu wa surati Toba inazungumza. Takbir. Kwa hiyo hii dini sio ya kutengenezwa wala sio ya kudanganywa. Ni dini ya haki, ni dini ya ukweli. Naombeni mshike dini. Mtaposhika dini mtapata faida kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na ahera, hapa duniani na ahera. Kwa hiyo mimi sitaki nichoshe, nachosema mpokee na mswali. Na msikiti huu umejengewa ni neema na inaleta moto. Kama hamkuswali, kiwanja kile kitasimama mbele ya hukumu Allah siku ya kiyama kuidai haki yake. Takbiri. Kwa hiyo naombeni hii moto iwe msikiti, siwe moto, iwe neema ya kuweza kutukomboa dunia hii na ahera.
Hakuna atakachoondoka binadamu zaidi ya swala. Huendi na mkeo, huendi na watoto, huendi na mali. Utakachoondoka dunia hii ni swala. Hatujaona swala iliyogombaniwa na watoto na familia, bali swala ni ya mtu na mtu hii. Kwa hiyo mkizingatia, mtapata neema hapa duniani na ahera. Kwa hiyo mimi nasema muipokee, muifanyie kazi, wafundishe watoto wetu waijue Qur'ani tukufu, haina shaka, haina uongo, na watoto wa shule waitumie. Kuna kila kitu, sayansi, jiografia, kila jambo lolote la dunia lipo ndani ya msahafu. Takbiri. Kwa hiyo mkiipokea na wanafunzi, mtakuwa mashuhuda kwa dunia hii kuelewa kwamba ni nini kifanyike na nini nifanye mbele yangu na nyuma yangu. Na kila unapokaa uswalie, muombe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumtanguliza wazazi wako wawili, mama na baba, wakiwa duniani, wakiwa wameondoka ndani ya haki. Kwa hiyo mna wajibu wa kumwombea msamaha. Takbiri. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sina mengi ya kuchosha.
Kimasai kidogo.
Kimasai nasema ntanga mwelero ya musidai. Modio lejere meta si marenge, meta si mulugi. Nesa yako lungani ye yoli no ishu wetwa. Nesa yake papa lino ishu wetwa. Amkinga mwenkai metileka tungani no ye yonda na to uto yo ngini enkerai ibungita swala ikonchi. Mene jetiu nketiu enkerai elotu dunia sujudu aikonchi. Nkioneshite Enkai ajo entoki e kwanza duniani ni ibada. We ibada natii naa ene Kiislamu. Etejoki sii tadua ubongo oltung'ani te akili tene tatene tinikiwoshi empicha x-ray nkionekana oltung'ani sujuta aiswali. Takbiri. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nasema mpokee. Hii dini sio dini lele mama, ni dini ya haki, haina shaka. Na wafugaji msione kwamba mpaka maji ndio swali. Hata mchanga ukitaamimu inaswihi kuswaliwa kwa wale wachungaji wasiokuwa na maji. Takbiri. Na ardhi yoyote inaswihi kuswaliwa, isipokuwa kina mama ndio wana udhuru ambaye siku zao wanazojua na umesamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini wakipona itabidi afanye nini? Ailipe swala zake. Kwa hiyo duniani kitu cha kwanza ni ibada, hakuna kingine, tusidanganyike na vingine. Kuokoka kwa mtu Allah ndio anayejua, hakuna anayeweza kujitangazia nimeokoka. Huyo tunaweza tukasema mfungwa iko jela, anasema anashinda kesi. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo mpaka unapika ahera kuhukumiwa katika mahakama Allah ndio unasema mimi nimefanya nini? Nimeokoka. Takbiri. Hakuna atakayedanganya mtu. Hao mashehe waliokuja nao wanamuomba Allah amnusuru jambo lao lolote. Hawezi kuhakikisha kwamba kwa kuwa tumefanya haya tumeokoka. Hakuna. Mmenielewa vizuri? Nazungumza ndani ya lillahi. Nazungumza ndani ya lillahi, sio kama maneno yangu. Atakayesema nimeokoka ni yule aliyehukumiwa na Allah akaambiwa nenda peponi. Hii mzani wa dukani mnaiona, sisi siku hiyo tutapimwa kama mzani. Swala yako itaonekana, itapokuwa imetinga huko, unapokwenda ni huko huko. Takbiri. Alafu wale waliokuwa na uwezo waende kuhiji Maka. Raka moja ya msikiti wa Maka, shehe, ina miaka mingapi?
100,000 thawabu.
100,000. Kwa hiyo 100,000, je, kwa dunia hii kuna mtu anayefikisha miaka hiyo? Ha? Kwa hiyo unahesabiwa raka moja ina thawabu ya 100,000. Je, raka mbili? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwenda hija. Alafu miongoni mwa hayo wasiokuwa na uwezo asiseme nimekosa hija. Mwenye kuswali ndani ya swala bila kukata ndani ya mwezi nzima takriban siku 45 bila kupunguza swala zake ni sawa na wale waliokwenda wapi? Kwa hiyo atakayepungukiwa na swala raka mbili au swala moja iume kama amekuchoma nini? Mwiba. Mmenielewa vizuri? Iume kama imekuchoma nini? Kama hula, kwa sababu mwili na ushirikiana, mwili haulali kama itakuwa na chochote mwilini, na ushirikiano wa haki. Salamu alaykum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi nina furaha kubwa sana, furaha hizo yani nafikia mlishaniona leo nimekuwa manake Qadiria, Shadhiria, Masawia, yani sikuacha kitu.
Lakini wallahi siku ya kwanza tulipopata ujumbe kutoka kwa al-akh nani Sadiq kwamba tumewatupa, nazungumzia nikiwa niko Oman, ujumbe ule ulinitoa machozi sana. Na ujumbe huo subhanallah ameurusha Sheikh Yusuf Abdi kutokea Kenya, anazungumzia kwenye membari ya Umm al-Jum'a. Namuuza Sheikh, hii ni wapi? Anaambia Sheikh, sijui ni wapi, lakini ujumbe ni mzito sana, niachie, nitautafanyia kazi, nitakujulisha. Yani umetoka Tanzania, ujumbe huu umekwenda Kenya. Sheikh Yusuf Abdi anauzungumzia kwenye membari ya Umm al-Jum'a kuhusu tukio ambalo alizungumza kwamba tutaulizwa siku ya Kiyama kwa kuwasahau ndugu zetu hawa. Kulikuwa ni ujumbe ule, sio ujumbe wa Tanzania tu, bali ni ujumbe wa Waislamu wote duniani. Alhamdulillah, Sheikh akajaribu kutafuta namba, nikapata Sheikh namba ya Sheikh Kizenga, tukazungumza na tukaja mara ya kwanza hapa. Tulivyokuja pori hili, njia tulizokuwa tunakuja zilikuwa zinatisha. Kwa mtu kama mimi ukanitoa kule alafu kanileta kama huku, hata njia kutoka sijui hapa. Yaani hapa mkinikimbia mimi basi tena. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa, lakini tukasema tutajenga misikiti. Tukasema tutajenga misikiti mitatu na tumeanza, huu ni wa kwanza, na leo tumekuja kufungua. Na katika ufunguzi huu tulitegemea Sheikh wetu Sheikh Hassan awepo, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa zoezi hili kwa miaka kwa miaka kwa miaka, lakini sababu katika sababu zimemfanya asiweze kuhudhuria, na inshallah waliohudhuria tupo nao. Lakini vile vile Sheikh tumekutana naye juzi kabla hajaondoka, tumeagana vizuri sana. Na katika jambo ambalo limezungumza naye Sheikh, tulikuwa tumeandika kwamba misikiti hii itakuwa ina nusu ya Alwadud na nusu taasisi yake. Lakini kuja kuangalia ile miaka Sheikh anakwenda narudi Kisaki wapi huku, na sisi tumekuja mara mbili, ile tabu ya miezi mitatu tu nikaa naifikiria, ikiwa sisi miezi mitatu tunakwenda mbio kujenga msikiti huu mbali huu tunapata tabu hii, vipi Sheikh miaka yote anajitoa kuja huku kapata tabu gani? Kwa hiyo amepata tabu sana mpaka kufika yeye huku, mpaka vijana wakaanza kutoa ujumbe ukatufikia sisi. Kwa hiyo msikiti yote miwili tumemkabidhi Sheikh Kizenga na taasisi yake iko chini yake na kila kitu chake. Sisi Alwadud tumejenga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutaendelea kuwapa mishahara wafanyakazi, maimamu na kuleta maendeleo zaidi ya hapo. Lakini misikiti, nimemwambia Sheikh, zakatasi ulizokuwa nazo zichane chane, misikiti ni misikiti ya Mwenyezi Mungu na wewe ndio mwanzilishi, endelea na safari yako. Kwa hiyo zoezi hilo alhamdulillah, Sheikh alikuwa ananitizama anatoka machozi, kaambia ndio Uislamu ulivyokuwa na utamu wake. Na ndio maana tumekuja hapa tumekaa kwenye raha tu, au sio Waislamu? Yani tumecheza kimasai hapa, tumeruka ruka, tumekuja tumepiga dhikri. Dhikri, mimi ni mtu wa dhikri kweli, sio uongo, kwa sababu mimi nimesoma katika madrasa al-Qadiria. Mwalimu wangu Sheikh Muhiddin, miaka hiyo nazungumzia ya 70 80. Kwa hiyo na Sheikh Abdul Qadir na Sheikh Ali, siwakumbuki tena, lakini miaka tunazungumzia. Lakini kwa hiyo nimesoma na ninajua. Kwa hiyo naam. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumekuja tumefungua msikiti leo na tumeona Waislamu wengi wamehudhuria na wageni wamehudhuria na furaha katika sala, na inshallah tutaondoka kwa furaha na amani inshallah. Na maombi ambayo wameomba kujengewa nyumba, inshallah tutajenga nyumba. Allahu akbar. Na wameomba vile vile kutiliwa solar, katafuteni solar kesho, kesho kutwa ifungwe inshallah biidhnillah. Na la tatu, kisima tafuteni hapa, sijui machimba kwa bei gani, maana sisi hatujajua, tutakatujue survey hapa ni chimba bei gani, pia tutachimba biidhnillah. Yani kwa ufupi maombi yenu yote haya matatu tutayafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi kama sisi hatuna nguvu, lakini mwenye nguvu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye mwenye kuleta yote haya. Sisi tunazungumza tukiwa tunaamini kwamba tutapata wafadhili na atakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo matatu inshallah itawezekana, na moja inaweza likawezekana kwa siku hizi mbili ambayo ni solar system biidhnillah.
Na kesho biidhnillah tunakwenda kufungua msikiti mwingine ule wa kule tumeujenga mkubwa zaidi. Kwa hiyo tukienda mtaona, bora mkiona mwenyewe itakuwa zaidi vizuri. Kwa hiyo tumepata ujuzi wa kujua Masai, tumepata kuonana nao, lakini tumejua kwamba wanaipenda dini. Leo msikiti umeswaliwa, adhana kaadhini Masai, Masai kasoma Qur'ani, Masai kasoma pale tauhid, maneno mazito pengine hata Waislamu wengine hawajui haya. Kwa hiyo kwamba furaha ni kubwa sana. Mfadhili ambaye umetoa sadaka hii huko ulipo, ukhti wetu, dada yetu Al-Harithia, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri katika kutoa sadaka hii ukajenga msikiti huu na madrasa ya Qur'ani hii hapa, na ni moja sababu ya sisi leo tumekusanyika hapa. Allah atakulipa kila la kheri katika hiki ulichokifanya, na malipo yake Mwenyezi Mungu anayajua, na Mwenyezi Mungu inshallah atapokea dua zako zile za dhahiri na zile dua ambazo ukiomba kwa siri. Sisi tunakuombea kila la kheri, ambao tuko pamoja na ndugu zangu hapa. Kwa kweli katika safari yangu nimekuja na ndugu zangu na Sheikh Ali Al-Mugheri ambaye ni Vice President, na nimekuja na ndugu yangu Sheikh Suleiman ambaye tukuja naye mara ile Harasi, na Al-Ahmud, na niko na Masai Nyeupe ambaye tuko naye kwenye Al-Wadud Dar es Salaam, na vijana wangu AQ. Tumekuwa na furaha kubwa sana kuja hapa leo. Yaani hata hii zoezi limekuwa jepesi sana. Yaani nilikuwa naomba kama lichelewe kidogo kwa ule utamu wake, lakini ndio tukubali wakati unakwenda. Kwa hiyo tumefurahi sana, na tuna zawadi ndogo kwa wale walislimu. Kitu kidogo tunacho kama zawadi zao, lakini vivyo tutakuwa na zawadi kwa wale waliosoma Qur'ani na dua ile, lakini vivyo tutakuwa na zawadi ya wale ambao timu mbili za Wamasai ya kike na kiume ambao wakicheza, kwa hiyo wapate fungu lao kuna fungu lao, ni kama moja ya motivation. Lakini vivyo tunakuwa na zawadi zingine za habaya au mabaibui kwa ajili ya kina dada zetu, mama zetu. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mtazamaji, sasa ni zoezi la ufunguzi wa jengo letu hili la madrasa baada ya kuwa tayari tumekwisha lizindua jengo la msikiti, na Sheikh wetu Abdul Qadir pamoja na ugeni wake ndio wataifanya hii kazi ya pamoja, akiwa ndio rais wa taasisi hii ya Al-Wadud pamoja na Vice President. Karibu sana Sheikh kwa ajili ya kuweza kufanya uzinduzi, na kama kawaida utakatwa utepe ili jengo liweze kuzinduliwa. Takbir! Takbir! Na sasa unafunguliwa mlango kwa ajili ya kuweza kuingia ndani kuona mandhari jinsi ilivyo ya jengo hili ambalo vijana wetu wa Kimasai wataweza kulitumia kwa ajili ya kuisoma dini hii tukufu ya Kiislamu. Naam, mtazamaji, hili ni moja kati ya vyumba vya madrasa katika jengo hili, na kama unavyoona alhamdulillah kimejenga katika hali nzuri na ustadi wa hali ya juu, na bila shaka vijana wetu wa Kimasai wataweza kusoma elimu ya dini katika vyumba hivi ambavyo vipo katika jengo hili la madrasa. Ni moja kati ya kazi ambayo imefanywa na taasisi ya Al-Wadud chini ya rais wa taasisi hii Sheikh wetu Abdul Qadir, lakini pia kwa ushirikiano na ISD chini ya Sheikh Hassan Saidi Chizenga. Mwenyezi Mungu awajalie kheri wazee wetu hawa kwa kila juhudi ambazo wanazifanya kwa ajili ya kupeleka mbele Uislamu hata katika maeneo ambapo Uislamu haujawahi kufika, lakini leo Uislamu umefika na harakati kama hizi zinafanywa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kweli mimi na furaha zaidi kuja hapa Masaini na kufungua masjid pamoja na madrasa. Sina la kusema la zaidi kwa vile viongozi wangu wameshanitangulia na masheikh wengine, lakini kwa kweli na furaha yangu zaidi leo kuvishwa Kimasai pamoja na Alhabib Sheikh Abdul Qadir. Hii kwa kweli ni zawadi kubwa kwetu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa Masai, yani maombi ya msikiti mmepewa, mmeshafanyiwa na madrasa mmeshajengewa. Sasa iliyobaki juhudi ni kwenu nyie kujitahidi kushika dini ya Kiislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni makamu wa rais wa taasisi hii ya Al-Wadud akiweza kuzungumza mawili matatu, lakini pia na wito umetolewa kwa ndugu zetu wa Kimasai kuweza kutumia rasilimali hii ya majengo haya mawili mazuri kwa ajili ya dini yetu kuweza kuyatumia, na bila shaka pia wenyewe wapo hapa, Sheikh, ujumbe umewafikia na bila shaka wataweza kufanyia kazi. Kwa hivyo tukio letu la pili tayari tumelikamilisha la uzinduzi wa madrasa hii.